Baada ya mfuko wa bima ya afya kuja na mpango wa bima ya afya kwa watoto na wanafunzi, wazazi na walezi mkoani Geita wameomba kuwakatia watoto wao bima ili kumhakikishia uhakika wa matibabu wawapo shuleni. Akielezea mpango huo katika viwanja vya maonyesho ya sita ya kimataifa ya teknolojia ya madini mjini Geita, meneja wa mfuko wa bima ya afya NHIF mkoa wa Geita, Odhiambo Enosi, amesema miongoni mwa changamoto inayowakumba wanafunzi wakiwa shuleni ni uhakika wa matibabu muda wowote. Hivyo kwa mpango huo ni vyema wazazi na walezi kuwakatia bima ili kuhakikishia watoto wao matibabu ya uhakika.
Mfuko wa Taifa wa Bima Afya ni taasisi ambayo inatoa bima afya kwa kila Mtanzania, tukianzia na watumishi wa umma, watumishi wa sekta binafsi, wanafunzi walio katika vyuo mbalimbali vya elimu, mtu mmoja mmoja na familia yake, alikadhalika watoto kupitia shule wanakosomea au kama wategemezi kwa wazazi wao. Kwa hiyo kwa ujumla NHIF ina fursa kwa ajili ya kila Mtanzania kuweza kuwa na bima afya, na nichukue nafasi hii kualika wananchi wote kwamba tuwekeze kwenye afya zetu kwa kujiunga na Mfuko wa Taifa Bima Afya, kwa sababu tuna fursa ya bima afya kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo kwa mtu mmoja mmoja anaweza kujiunga yeye peke yake kupitia vifurushi vya bima afya, lakini vile vile anaweza kujiunga yeye pamoja na wategemezi wake. Kwa upande wa bima afya kwa watoto, utaratibu wa bima afya kwa watoto unaendelea kupitia usajili kupitia kwenye taasisi za elimu kwa maana ya shule pamoja na wategemezi kwa wazazi wao. Kwa upande wa bima afya kwa watoto, utaratibu wa bima afya kwa watoto unaendelea kupitia usajili kupitia kwenye taasisi za elimu kwa maana ya shule pamoja na wategemezi kwa wazazi wao. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuhamasisha wazazi, walezi, alikadhalika wananchi kwa ujumla kwamba mpango wa bima afya kwa watoto unaendelea na usajili unafanyika kupitia kwenye shule wanakosomea au wategemezi kupitia kwa wazazi wao. Kwa hiyo shule, sisi kama wazazi na kama wadau kwa ujumla tuendelee kuhamasisha jamii ili tuhakikishe kwamba watoto kwa wingi wao wanajisajili na Mfuko wa Taifa Bima Afya na wanaendelea kupata huduma kwa kiwango kile kile cha uchangiaji wa shilingi 50,400 kwa mwaka kwa mtoto mmoja. Hiyo wa wazazi umeanza kuwa mkubwa baada ya mabadiliko haya kuwa yamefanyika, na wapo wazazi ambao sasa hivi wanaandikisha watoto kama wategemezi wao, wengi tu ambao wamekwishaanza kujitokeza. Lakini vile vile kwenye shule nyingi tayari tumeshawasiliana na uongozi na nyingine wamefika ofisini kwetu, wengine wametembelea banda letu na wamesema wanaenda kukamilisha maandalizi ili kuhakikisha kwamba watoto katika shule zao wanasajiliwa kujiunga na bima afya. Kwa hiyo mabadiliko haya yameanza kupokelewa na wananchi kwa sababu yana nia njema, na tunaamini kwamba ndani ya muda mfupi watu wengi watakuwa wameandikisha watoto aidha kupitia shule au kama wategemezi kupitia.
Kwa huduma hii ya NHIF au bima ya afya kwa wanafunzi kama inavyojulikana kutoka kwenye mfuko wenyewe, imekuwa ni msaidizi mkubwa sana kwa wanafunzi wetu, hasa ikizingatia kwamba uwezo pia wa wazazi wetu au wa wanafunzi inakuwa ni kidogo, lakini kupitia huu mfuko wa bima wa afya, hasa hii bima ya wanafunzi au ya watoto, imekuwa ni msaada mkubwa sana. Kwa mfano, tuchukulie mfano tu mrahisi kwamba mtu mzima au wastani mgonjwa anapokwenda kwa atendi hospitali kama hana bima ya afya, gharama tu ya utangulizi peke yake ya kumuona daktari, kujisajili na kupata tu matibabu kidogo, hata kama ni vipimo, inaweza ikaenda hata zaidi ya 50,000 au 60,000 kwa wakati mmoja. Lakini anapotumia bima ya afya ya wanafunzi kupitia hii programu yao ya watu wa bima ya afya NHIF, anaweza akatibiwa kwa gharama 50,400 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni kwa kiasi gani yule mtu anakuwa amesave. Lakini vile vile ukiachana na wigo huo wa kupewa hiyo huduma, hao watoto wanatoka mazingira fulani fulani ambao pengine ni mbali hata kupata huduma za kiafya. Lakini akishajiunga na huo mfumo wa bima hizo, ana uwezo wa kupata huduma mahali popote pale, haijalishi ni hospitali binafsi au ni ya serikali, anapata huduma kwa wakati na huduma ambayo ni nzuri kwa ajili ya afya yake. Kwa hiyo kifupi naweza nikasema kwamba huduma hii imekuwa ni mkombozi mkubwa sana Kwa maisha ya Watanzania hasa kupitia wanafunzi mashuleni.
Mimi kwa kweli naona kama tunafaidika sana na hii huduma ya NHIF kwa sababu kabla sijapata kadi hii nilikuwa napata wakati mgumu sana napougua. Nilikuwa natumia hela nyingi sana, ambapo ni tofauti na sasa ambapo nimepata kadi hii ya NHIF kwa sababu imenisaidia kupunguza gharama za matibabu pale ambapo ninaugua, kwa sababu kabla sijaanza kutumia kadi hii nilikuwa natumia takriban zaidi ya hiyo 50,400 kwa awamu moja napougua, lakini kwa sasa hivi inanisaidia sana, hasa kwa wakati ninapokuwa shuleni. Pia inapunguza gharama za matibabu kwa wazazi, maana wanalipa hela ndogo tofauti na ambapo wangelipa hela kubwa kwa wakati mmoja.